Moja kwa moja studioni.
Kazi kuntu kabisa. Davis Mbere anafanya kazi ya maana kwa mwangazia mchezaji Dismas Barasa ambaye mmoja kati ya wachezaji wanafanya vizuri sana katika mashindano haswa mpira wa soka ama mpira wa miguu ukipenda, na tunamtakia heri. Mkangai, unasikia wanaomba sana kila siku.
Wanatia dua.
Mtangulize Mungu kwa kila kitu. Msema kweli ni?
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini pia mtangulize Mungu kwa imani yako.
Haya, wasio na imani watajipanga. Tuangazie sasa ratiba ya klabu bingwa bara Ulaya. Kuna timu hapa Mkambai kila wakati, Young Boys ipo tu, haiendi mahali.
Wapo ya. Hawaendi mahali. Ukiangalia katika ligi ya Uswizi kule Switzerland wanafanya vizuri sana. Kuna Young Boys, kuna timu ya Zion, lakini Young Boys unaangalia karibu misimu kama 10 iliyopita ligi wanashinda ama nafasi ya pili, wanashinda nafasi ya pili. Kwa hivyo ni timu ambayo imejipanga. Ukiangalia katika ligi ya Uswizi ni kuna wachezaji wazuri kutoka Switzerland, lakini ligi yao ni ya kiwango cha chini. Kwa hivyo wamejiweka katika nafasi ambayo ni mazingira mazuri na utendakazi mzuri.
Kina Shaqiri.
Akina Xhaka Granit.
Lakini wao ni young too always ama.
Young Boys hutokea, unajikuta kuna mtu anaitwa Ashley Young ana miaka 38. Alafu unapata kuna Babu Owino. Babu ana miaka 28. Kwa unakuta mtu anaitwa Babu ni mdogo, Young ni mzee.
Ni mzee. Leipzig unaje, una nafasi kweli?
Ni mechi ngumu, lakini ukiangalia ukiwa nyumbani ni mechi ambayo utawangaisha Leipzig. Leipzig si ni timu nzuri vile, ina uzoefu, lakini ukiangalia Young Boys imecheza mashindano ya UEFA Champions League miaka mingi. Kwa hivyo ule uzoefu ambao wanao wataka kuonesha mashabiki wa nyumbani kwamba tupo nyumbani, lazima tutoke na ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, inaweza ishara draw. Naam.
AC Milan dhidi ya Newcastle. Newcastle wageni hawa.
Wamekaje miaka mingi sana na Limbukeni, wanakuambia kwamba Limbukeni ni mtu ambaye bado ana safari ndefu. AC Milan weekend imepigwa na Inter Milan magoli 5-1 katika ile Milani derby. Kwa hivyo wameambia mashabiki kwamba liwe liwalo, kunyesha liangaze, lazima turejeshe ile tabasamu. Ni mechi ambayo itampiga Newcastle. Ile kundi ukiangalia ni group of death, lakini inaipa nafasi kubwa sana AC Milan kumpiga kutegemea na ule uzoefu alionao. Timu imeshinda hii Champions League mara nyingi zaidi, imefika final, imeshinda ni timu ya pili kwa ubora baada ya Real Madrid.
Imefika finali.
Kwa hivyo watamrarua kule San Siro atoke Newcastle.
Tusikize kauli ya coach Eddie Howe akizungumzia mpambano huo.